Je, umewahi kuona mtu anapoteza nafasi nzuri kwa sababu alikuwa akijiona bora kuliko wengine? Leo nitakwambia hadithi ya kijana mmoja ambaye alijifunza somo hili kwa njia ngumu sana, na somo lake linafaa sana kwa kila mtu anayefanya kazi au anayetaka kufanikiwa. Kuna kijana mmoja aliyekuwa na kipaji kikubwa sana. Alikuwa akifanya kazi karibu na mfalme wa Ufaransa miaka ya zamani. Kijana huyu alikuwa mwerevu, alikuwa anajua sanaa na mziki kuliko watu wengine waliomzunguka. Kila alipokuwa karibu na mfalme, alitaka kuonyesha kuwa yeye ndiye bora. Alizungumza sana, alijibu maswali kwa akili kubwa na mara nyingi alipata sifa hadharani. Mwanzoni mfalme alifurahi, lakini kadri siku zilivyokuwa zinapita, mfalme alianza kujisikia vibaya. Alianza kuona kuwa kijana huyu anajaribu kujionyesha kuwa yeye ni bora kuliko mfalme mwenyewe. Watu walianza kusema kijana huyu ana akili kuliko mfalme, na maneno haya yakamfikia mfalme. Siku moja mfalme akamuita kijana huyo. Badala ya kumpa zawadi au pongezi, alimfukuza kazi na kumwambia aende mbali na mji. Kijana huyu alikuwa amefanya kazi nzuri, lakini alipoteza kila kitu kwa sababu moja tu: alionekana kung'ara kuliko yule aliye juu yake. Mwandishi wa kitabu Robert Greene aliposoma hadithi hii aligundua kuwa hii inatokea hadi leo. Kuna watu wanapokuwa kazini wanajitahidi sana, lakini wanajisahau. Wanapokuwa karibu na bosi wao au mtu mwenye mamlaka, wanapendelea kuonyesha kila kipaji chao hadi mtu huyo anaanza kujisikia hatarini. Sheria ya kwanza ya kitabu cha 48 Law of Power inasema hivi: usijaribu kung'ara kuliko bosi wako au mtu aliye juu yako. Sio kwamba usiwe na akili, bali ujifunze jinsi ya kuionyesha kwa busara. Badala ya kuonekana unamshinda bosi, mfanye aonekane yeye ndiyo mwenye hekima na akili. Mfanye ajisikie muhimu na umfanye ajione kama bila yeye huwezi kufanikisha lolote. Katika maisha ya kawaida, hili linatokea sana. Mfano kazini, kama bosi wako anatoa wazo na wewe una wazo bora zaidi, usiseme kwa njia ya kumwangusha. Unaweza kusema, wazo lako ni zuri sana. Baada ya kusema hivyo, hapo sasa unaweza kuongezea wazo lako. Ukifanya hivyo, unamsaidia yeye aonekane ndiye chanzo cha wazo. Watu wengi hupoteza nafasi nzuri kwa sababu ya kiburi kidogo. Wanataka kuonekana wao ndio wajanja kuliko wote. Lakini watu wenye akili wanajua kucheza mchezo wa heshima. Wanajua kuna wakati mwingine unapaswa kupunguza mwanga wako kidogo ili usije ukaonekana kama tishio. Funzo la hadithi hii ni moja tu. Ukitaka kupanda juu, lazima ujifunze kuwaheshimu walioko juu. Usionyeshe kuwa wewe ni bora kuliko wao hadharani. Wasaidie waonekane wakubwa. Kwa kufanya hivyo, nafasi yako itakuwa salama nawe utakuwa taratibu bila vita yoyote. Asante sana kwa kunisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Tafadhali comment jambo lolote ambalo limekugusa au umejifunza, nami nitafurahi kuona komenti yako. Tukutane tena kwenye somo linalofuata. Mimi naitwa Elikhan Mtz.